Naitwa Irene Madeje Mlola, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko ambayo inasimamia haya mazao ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tunayaona kama hayana usimamizi, lakini sasa hivi kwa sera tulionayo kwamba ni mazao muhimu sana, sio tu kwa ajili ya usalama wa chakula, lakini ni mazao muhimu kwa ajili ya biashara, kwani tumeona biashara ya haya mazao ya ndani ya nchi na vile vile katika bara letu la Afrika na ulimwenguni kwa ujumla yamekuwa yanaongezeka. Na ndiyo maana serikali iliona umuhimu wa kuwa na chombo hichi ambacho kinasimamia haya mazao kuanzia kwenye kusimamia kuhakikisha kwamba yanazalishwa kwa kutumia mbinu bora za kilimo, lakini vile vile tunakuwa tunazalisha kitu ambacho kina ubora na ambacho kinaweza kikashindana katika viwango vya kimataifa kwa ajili ya matumizi yetu nchini, lakini vile vile matumizi nje ya nchi. Sasa katika ziara hii ambayo tumefanya katika eneo la kanda ya Ziwa, imekuwa ni ziara nzuri sana. Swala kubwa, lengo kubwa ilikuwa ni kuzunguka, kwa sababu hii mamlaka pamoja na kwamba tumeshakuwa kazini kwa mwaka mmoja na tumefanya mambo mengi, lakini ni kwa namna moja au nyingine bado ni mamlaka mpya kwa sababu tuna mwaka mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tuna jukumu kubwa la kuendelea kuhakikisha kwamba tunakaa katika ngazi za mkoa, katika tawala za mikoa, katika halmashauri, kujitambulisha ili tuweze kueleweka majukumu yetu, lakini vile vile tuweze kuhakikisha kwamba matakwa ambayo yanakuwepo kwenye ngazi za mkoa, ngazi za halmashauri, ngazi za vijiji, kwenye kilimo na hasa hasa kwenye haya mazao ambayo tunayasimamia, basi yote tunaweza kuyaoanisha na kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza hayo malengo. Kwa hiyo tumefanikiwa kuzunguka katika mikoa yote hii ya kanda ya Ziwa ambayo yote tunaifahamu, na tumefanikiwa kupata kukaribishwa na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa ambao kwa kweli wameona umuhimu wa hii mamlaka na umuhimu wa hizi kazi ambazo tunafanya na mashirikiano ambayo tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunayaendeleza. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa sana ni pale ambapo sisi tumeweza kutambulisha ofisi zetu za kanda. Kama tulivyosema, kazi yetu sisi ni kuhakikisha kilimo cha haya mazao tunayosimamia kinaenda kuwa kweli kilimo chenye tija, lakini kinakuwa kilimo ambacho kinaweza kikajipambanua katika levo ya kimataifa. Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi kuanzia kule chini ambako wakulima wapo, lakini kwenye ngazi zote za mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo kufanya hivyo tusingeweza kufanya tukiwa makao makuu. Kwa hiyo ni muhimu kuanzisha hizi ofisi za kanda, na rasmi tumezitambulisha ofisi za kanda kwenye ukanda huu wa kanda ya Ziwa, na zimepokelewa vizuri sana kwa sababu wameona sasa tunafanya kazi kwa kudhamiria, sio tu tunakutana katikati ya mnyororo wa thamani, lakini tunaanza katika kuutayarisha ubora kwa kufanya kazi kabisa karibu na kuanzia ngazi zote wanaosimamia kilimo, whether ni upande wa serikali au upande wa private, kwa sababu wenyewe ambao wako kwenye sekta binafsi ndio watu wakubwa zaidi ambao wanashughulika na masuala ya kilimo. Kwa hiyo tumezitambulisha hizi ofisi za kanda, zimepokelewa vizuri. Lakini kingine ambacho tumefanikisha katika ziara hii ni katika kujitayarisha sasa katika huu msimu mpya, sio tu kujitayarisha katika swala la shambani na production kama nilivyosema hapo awali, lakini ni vile vile kwenda kuangalia sasa mifumo yetu ya masoko. Kwa namna moja au nyingine tumepata mafanikio makubwa sana katika kuleta mifumo ya masoko kwa kushirikiana na taasisi nyingine ambazo tunafanya kazi kwa karibu katika kuleta hii mifumo ya masoko ambayo ya kupitia kwenye masoko ya mifumo ya stakabadhi ghalani na minada ya kidijitali, lakini vile vile ukusanyaji katika levo ya ushirika. Tumefanikiwa sana kwenye mikoa mingine huko ya kusini, mikoa ya kanda ya kati, mikoa mingine hata nyanda za juu, lakini tumeileta rasmi sasa kuhakikisha kwamba nchi nzima sasa yale mafanikio yaliyopatikana huko kwingine ambayo yamepatikana kwenye ngazi zote kuanzia kwa wakulima na hata kwa nchi, kwa sababu sasa nchi tunaanza kupeleka bidhaa zetu zinaanza kuongezeka kwenye ubora na zinasimama katika level ya kimataifa, basi yanapatikana mpaka kuanzia huku kwenye kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mazao ambayo sasa tumeyatangaza ambayo ni ya jamii ya mikunde na mbegu za mafuta.
Yayo ndio level ya kwanza kuyatangaza. Tutaendelea kutangaza mazao mengine. Kuna mazao ya choroko, mazao ya dengu, mazao ya mbaazi, mazao ya kokoa tayari iko kwenye mfumo, lakini vile vile zao la soya. Haya mazao yatakuwa yatauzwa, mifumo yake ya masoko itakuwa ni mifumo ambayo inaanzia kwenye ukusanyaji katika wa pamoja katika ngazi za ushirika na ngazi nyingine ambazo zitakuwepo, lakini yatauzwa kwa kupitia mifumo ya stakabadhi ghalani na mifumo ya soko la bidhaa la Tanzania la TMX, ili yale mafanikio tuliyoyapata kwingine tuweze kuyaona na yenyewe yanapatikana huko. Kwa kweli tumekaribishwa vizuri sana na tumeshaanza kuhakikisha kwamba mikakati tunaiweka, lakini cha zaidi muhimu ni kuhakikisha kwamba taarifa inawafikia watu wote walioko kwenye mnyororo wa thamani, ili kuhakikisha kwamba katika kujipanga tunajipanga tukiwa pamoja, ili kuweza kuhakikisha utekelezaji huu unafanyika na unafanikiwa. Lakini cha muhimu sasa katika kazi kubwa ya mamlaka kama wasimamizi wakubwa wa haya mazao ni kwamba sisi tuna kisheria tuna jukumu la kutangaza misimu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tumeweza kuongea katika ziara hii na wakuu wa mikoa na watendaji katika ngazi za mikoa na halmashauri ni kuambia kwamba kuna tangazo ambalo tumelitoa ambalo linasema kwamba hakuna uuzwaji wa mazao haya ambayo tumeshayatangazia kwamba yatatumia hii mifumo unatakiwa kuanzwa sasa hivi mpaka pale tutakapotoa tangazo rasmi la kuanzika kwa msimu. COPRA ndiyo mamlaka ambayo inatoa hiyo tangazo rasmi la kuanza kwa msimu, na kama tulivyoanza kujitayarisha hivi karibuni, kwa sababu msimu wa choroko unategemewa kuanza katikati ya mwezi huu na kuelekea mwishoni, basi tutatoa tangazo rasmi la ufunguzi wa msimu. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa anaanza kufanya biashara ya haya mazao kabla ya kutangazwa msimu au kuzingatia miongozo ambayo itakuwa imepitishwa sasa rasmi katika hivi vikao ambavyo tutaenda kuvifanya vya wadau, atakuwa amefanya hivyo kwa kutokuzingatia sheria. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunategemea ushirikishwaji mkubwa, lakini tunategemea kuendelea kuipeleka elimu kwa wakulima, kwa watu wote walioko kwenye mnyororo wa thamani, na kuhakikisha jinsi ambavyo tunajipanga, jinsi ambavyo tumeweza kupata mafanikio kwenye mikoa mingine. Mimi naamini kabisa hayo mafanikio yatakuwa maradufu, kwa sababu ukiangalia kanda ya Ziwa ina ardhi nzuri, ina watu wenye juhudi, ina mazao mengi ambayo yanalimwa, ambayo ndio haya ambayo tumeenda kuyatangaza. Kwa hiyo tunategemea tuone tija kubwa kutokana na ujio wa COPRA, lakini vile vile mashirikiano ambayo tunaendelea kuyaendeleza katika kanda hii ya Ziwa. Mazao ambayo yanaingia rasmi kwenye mfumo wa uuzaji, tuna kategori ya kwanza ambayo iko kwenye mazao ya mikunde. Mazao ya mikunde hapa tunaongelea zao la choroko, naongelea zao la dengu, ninaongelea zao la soya. Haya yatakuwa yataendelea, mengine yamekuwa tayari yamekuwa ndani ya mfumo. Lakini vile vile kuna mazao mengine ambayo ni zao la mazao ya kakao. Hili zao la kakao lilishaingia takriban mwaka mmoja sasa, na tutaendelea nalo hata kwa mwaka huu. Lakini mazao mengine kwenye jamii ya mazao ya mbegu za mafuta, kuna mazao ya ufuta. Hii pia ilishaingia mwaka jana, lakini sasa mwaka huu inaingia kama ambavyo tumetangaza kwa Tanzania nzima. Lakini vile vile tunajipanga kuhakikisha kwamba mazao yafuatayo na yenyewe tuweze kuhakikisha tunakamilisha mipango yake na mwaka huu yaweze kuingia kwenye mifumo hii. Na haya ni kwenye upande wa viungo, tunataka kuingiza iliki pamoja na viungo vya karafuu, vyote viweze kuingia kwenye mifumo hii. Lakini vile vile tunakamilisha mipango ya kuhakikisha kwamba tunaingiza zao la karanga na lenyewe liweze kuingia kwenye mifumo hii.